Ya mechi imetamatika, Simba Sports dhidi ya Pamba Jiji kwa mara nyingine. Msimu huu tumeenda kuchukua alama tatu. Msimu uliopita tulichukua alama moja, tukawaweka wakaja wakachomoa, lakini msimu huu tumewaweka chuma mbili kipindi cha kwanza, lakini kwa ile mfumo wa FVS umeenda kuwanufaisha Pamba. Mchezaji wetu ameenda amekula umeme Ibrahim Jabal. Kwa ukiangalia kwa lile tukio, mfumo kwa kweli umefanya kazi, lakini pia tumekuja kipindi cha pili tumepambana tukiwa pungufu. Kuna tukio lilitokea refa akaliacha kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku akaenda kuchungulia tena kwenye FVS, akaenda akaamuru mkwaju wa penalty. Ukiangalia ni penalty nyepesi sana ambaye kaitoa, lakini kwa sababu yeye ni mwamuzi kaenda kuamuru, kwa sababu kaenda kule kujiridhisha, akaenda akafunika mkwaju wa penalty. Lakini leo tulikuwa tunaondoka tena na clean sheet nyingine baada ya kuondoka na clean sheet pale Bukoba. Kwa hiyo mfumo wanajitahidi kuutumia huu mfumo, ila bado waendelee kuhakikisha matukio wanayaangalia kwa usahihi. Sio tu anaenda kuamua kwa sababu umeambiwa nenda kachungulie, basi na wewe unaenda kuchungulia, unaenda unaamua. Kwa hiyo waangalie kwa umakini, wachungulie, watoe kitu kinachostahili, kwa sababu kama kadi nyekundu hakuna ambaye anabisha. No doubt kadi nyekundu ni halali. Ibrahim Jabari amejitakia kwa sababu amefanywa rafu, lakini ameenda amepiga kiwiko. Pamoja kile kiwiko kilikuwa kina madhara kumgusa hivyo, lakini manake ishara yake haikuwa njema, na kweli kapkala umeme kama tukio lililopita tu kwa beki wetu Duchu, pia alikula umeme baada ya kupeleka mguu kwenye uso wa mwenzake. Kwa hiyo naamini binafsi waamuzi wanajitahidi kuutumia huu mfumo, lakini wautumie vizuri, kwa sababu kama eneo la penalty, mimi penalty kwangu ilikuwa nyepesi sana, hakustahili kufunika mkwaju wa penalty. Lakini yote kwa yote mwamuzi amestahili kuona kwamba inapaswa kupata mkwaju wa penalty, amewapa penalty. Kwa hiyo mimi ninachokiamini binafsi, waamuzi waendelee kutofasiri sheria 17, lakini huu mfumo wa FVS wautumie vizuri, wasiutumie kimahaba. Ni mfumo ambao umekuja kusaidia ligi yetu, na nimeona mataifa mbalimbali pia wamependa mfumo wetu ambao tunautumia wa FVS, na wao binafsi wanawezekana wakautumia kwenye mashindano yao. Kwa hiyo mimi naamini binafsi shirikisho kuanzisha huu mfumo utaenda kuleta nafuu kwenye matukio mengi, sababu tuliona hata kwenye mechi ya Azam, mechi ilitoka pacha goli 1-1 na magoli yote yalifungwa kwa mkwaju wa penalty. Matukio yote yameenda kuamuliwa kwenye FVS. Kwa hiyo naamini binafsi FVS inaenda kufanya kazi, na msimu huu tutapata bingwa wa kweli. Kama waamuzi wataenda kuchungulia kule na watatoa maamuzi yaliokuwa sahihi, msimu huu tutampata bingwa alokuwa halali. Bingwa kona kona kuingia nyumba nyeupe si nyumba nyeusi, msimu huu tutakuwa hakuna. Kama waamuzi wataenda kutoa ukakasi kwenye haya matukio, kwa sababu tuliona tukio la Duchu ndio tukio lililofanyika kule la Shalulile pamoja na Libasse kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii ambao ulipigwa pale New Amaan Zanzibar, ambaye ilikuwa vile vile alipeleka mguu juu ya uso, lakini mwisho wa siku kaenda kuchungulia Arajiga, hakuna chochote alichotofasiri wala nini. Lakini amekuja kwenye ligi, tumeona kwamba mfumo ule ule na tukio lile lile limeenda kumnufaisha Kagera Sugar ambaye Duchu amekula umeme na ametoka, hakuna mwana Simba alolalamika. Na hata leo Ibrahim Jabari amekula umeme, hakuna mwana Simba ambaye atalalamika kwa nini kala umeme. Nimeona waliokuwepo uwanjani pale CCM Kirumba wote wametulia, maana tukio ni halali, hakuna ambaye anaona kwamba mtu kaonewa. Kwa hiyo naamini binafsi waamuzi watakuwa kutumia huu mfumo vizuri, wasiutumie huu mfumo baadhi ya mechi tu, wautumie kila mechi kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki yake iliyokuwa sahihi uwanjani, sio uvuje jasho alafu kaki iende kwa mtu mwingine. Kwa hiyo naamini binafsi kama ataendelea kutumia mfumo vizuri, msimu huu tunapata bingwa alokuwa sahihi. Wale wa nyumba nyeupe nawaambia mapema, ubingwa wao utakuwa kwenye maandamano, wajiandae kuandamana, sababu naona goli lao lilifungwa kule na nasikia wanalalamika kwamba leo wanasema lilikuwa goli halali. Hakukuwa na goli halali, waliotea watu hao watatu, na waamuzi wakaenda wakahakikisha, wakaona haitoshi, wakamfuata muhusika kwenye FVS ndio awape maamuzi kwamba lile ni goli ama sio goli. Akamwambia hakuna goli, kwa sababu offside ni wazi kabisa. Sababu leo kulikuwa kuna runinga ya kuchora hapa, lakini kule tuliona kwamba tumecholewa mstari. Kwa hiyo haya matukio tunaomba kila uwanja ufungwe flat screen, waliokuwa uwanjani wajiridhishe, na sisi tuliokuwa mabandani pia tujue lile tukio tujiridhishe, sio kwenda anaenda kujiridhisha yeye akija anakuja kuhukumu. Hatutaki. Mfumo mzuri, lakini kwa jinsi nilivyoona leo tukio lililofanyika pale Mwanza, kwa kweli sijaridhika nalo. Mwamuzi anaenda tu kule, wanaonyeshwa mashabiki majukwaani. Tunatakiwa tuone kwenye lile tukio kwenda kujiridhisha, na sisi tutolewe mistari ili tuone, ili mfumo tuondoe ukakasi. Ni mfumo mzuri utatusaidia kwenye ligi yetu, lakini kila uwanja ifungwe flat screen ili tusaidie kwenye huu mfumo. Lakini sio aende yeye kujiridhisha kule arudi aamue maamuzi ambayo anataka yeye. Hicho kitu kitakuwa hakiwezekani. Mfumo mzuri, lakini wautumie vizuri. TFF mmeuleta, mtufungie flat screen kila uwanja tunaokwenda, kwa sababu FVS inatumika kila uwanja unaokwenda timu kucheza mechi. Kwa hiyo na pia flat screen tufungiwe kila uwanja, tusibaki na scoreboard tu ya ubao wa matangazo. Hapana, tufungiwe flat screen, kila mmoja ajiridhishe na tukio lirudiwe. Sio anaonyeshwa mashabiki akati mwamuzi kaenda kuchungulia kule kwenye FVS. Hiyo hatutoridhika nayo. Tukio tuliona leo Mwanza, sitaki kuliona tena kwenye viwanja vingine. Tunaomba bodi ya ligi na TFF kwa ujumla muweke flat screen kila uwanja, tujiridhishe mwamuzi anapoenda kuchungulia kule. Sawa, tujiridhishe mwamuzi anapoenda kuchungulia kule. Lakini pia jambo lingine ambaye bado linaleta ukakasi kwa wadau, baada ya kuona ndugu zetu jana wameshikiliwa na jeshi la polisi, tumeona baadhi ya watu Wanaanza kuwatetea, na hao wanawatetea manake familia ni moja. Kwa hiyo niwaombe viongozi wangu, tukio mlilolifanya kwa wale watu mliowachukua jana, basi muendeleze na wale waliobaki ambao wanapinga swala la wale kupeleka polisi. Oh, watu wa mpira sasa hivi tunapeleka na polisi. Mbona sisi tulipelekwa polisi? Mbona hamkutoka mkapinga? Kwa nini mtoke leo mpinge? Kwa hiyo sisi tuliopelekwa vilikuwa vigogo vya Simba, sio binadamu wa Simba. Wale waliopelekwa kule ndio walikuwa binadamu wa Simba. Yaani wanaenda kupinga maendeleo, oh mambo ya mpira tupelekane polisi. Kwa hiyo kwenda kudhalilisha brand ya mtu, kumdhalilisha mtu ni sawa. Yaani waachwe. Sisi tulivyopelekwa, sisi tulikuwa tunatetea maslahi mapana ya klabu yetu. Mbona tumepelekwa polisi? Kuna nani alijaji? Tunaomba viongozi wangu, najua mnanisikia, na hao watu waliobaki nadhani mnawajua. Kuna watu watatu. Hao ndio wamebaki. Hakikisheni na hao watatu mnakamata, peleka Central. Kuhakikisha mnamaliza ghasia ghasia yote. Hawa ndio wanatufanya sisi tukose ubingwa hawa. Tulikuwa tunajua kina nani wanatufanya sisi tukose ubingwa. Hawa ndio wanatukosesha ubingwa kwenye ligi. Miaka mitano tumekosa ubingwa kwa ajili ya hawa mamluki wa hujumu uchumi. Kwa hiyo hawa watu watatu waliobaki nadhani video zao mmeziona. Kamateni hao mpaka kufika kesho nao wapelekwe Central. Kama utetezi wakateteane Central kule. Kama walikuwa halali sio halali wataenda kusemea Central. Kwa sababu hata sisi tulienda kule kufanya mahojiano, nao wapelekwe kule. Sasa kuna mtu anasema, oh, mbona watu walimsema tajiri, mbona hakufanya chochote? Sisi tumepelekwa Central na mlitisha press 10. Mwingine mlikuwa mnaonesha mpaka viatu vyenu vina thamani. Muda wa kupelekwa Central umefika. Sio kuonesha viatu vyenu, muda wa kwenda kuvionesha Central umefika. Kama yoyote ambaye anawaonea huruma wale waliopelekwa kule wameonewa, wamenyanyaswa, sio halali, kamata na yeye pia peleka kule. Sasa hakuna kuchekeana. Wahujumu uchumi wote kamata, sababu huwezi kupinga maendeleo. Unampinga mtu au hujamwajiri, unaanzaje kumpinga? Tuletea Mwanzoki kwenye mkutano hapa. Viongozi wote wapo pale, watu wanapiga makofi pale kwenye mkutano. Mimi ule mkutano sikuwepo, ningekuwepo ningeanzisha timu mbili pale pale. Mchezaji tumeshindwa kuvunja mkataba milioni 400, lakini tumeletea kwenye mkutano na kashasajiliwa Warabuni huko. Na tajiri alikuwepo. Mbona hakuna mtu anasema kwamba tajiri umetukosea, viongozi umetukosea? Leo watu wanatoka wanaenda kuitisha press zao kwenye mikorosho, alafu wanawekwa ndani. Wewe unatetea kwamba wale watu wa mpira kwa nini wapelekwe ndani? Kwa hiyo kumkashifu tajiri pale sawa. Eti hao wahujumu uchumi. Kwa hiyo hao waliobaki viongozi kamateni na hao wapelekeni ndani. Sasa hivi tunataka kuiona timu ikicheza vizuri, ikiwa na confidence kubwa, lakini hawa wanatupigisha kelele kila siku, wanaitisha vipress vao vya msongo. Kamata, tia ndani. Hakuna kucheka na mtu msimu huu. Sasa hivi ni kucheka na polisi tu. Kama sisi tunavyocheka na wauza jezi feki huko, ukicheka tunakamata ndani. Na hawa pia wote ndio wale wale wauza jezi feki, kamata tia ndani. Kwa sababu wanapinga kila siku maendeleo. Sasa kama mtu anapinga maendeleo unamng'ang'ania wa nini? Unacheka naye wa nini? Nimepongeza viongozi mlichokifanya. Mimi jana sijalala jana. Nilipopata ile taarifa, nilipopigiwa tu na mwandishi mmoja wa habari, bwana nasikia jamaa zako wamekamatwa. Nikamwambia unasemaje? Wamekamatwa. Nikamwambia wewe muongo. Lakini baadaye nilivyoingia mtandaoni nilivyoona sasa zile post zinapostiwa, nilifurahi sana. Kuna wengine jana walijifanya, oh mimi niko mbali, si na nini, lakini leo wamejipeleka wenyewe huko. Wapo huko. Washajipeleka wenyewe, wapo huko. Kwa hiyo na hao wengine ambao wamebaki wanajifanya kuleta utetezi. Viongozi nadhani mmewaona. Kamateni haraka. Hakuna kucheka na mtu. Kamata, peleka Central ili tuheshimiane msimu huu. Sababu sisi tunalalamika kila siku tunahitaji maendeleo kwenye timu. Wanakuja watu kuleta maendeleo kwenye timu, mtu anasimama anapinga. Sasa kama unapinga maendeleo wewe wa nini wewe? Kuna mtu anakuambia, oh kwenye press za kwanza mlikuwa wote. Tulikuwa wote, tulikuwa tunahitaji maendeleo ya klabu yetu. Sasa hivi tuko wote. Wao wanapinga maendeleo, watakuwaje na mimi? Mimi mpenda haki. Mimi mpenda maendeleo kwenye klabu, mimi sio mpinga maendeleo. Wanaopinga maendeleo wote ni Yuda. Kwa hiyo hawa Yuda waliobaki watu watatu, viongozi mmewaona, kamateni haraka kabla ya kufika kesho. Hawa watu nao tusikie washaenda Central. Kama utetezi wakapeleke kule. Tumeshawachoka. Tumeshawachoka. Kamata, peleka kule. Timu inacheza vizuri, tumeona leo mechi ya pili imecheza vizuri kuliko mechi ya kwanza pale Bukoba. Maana confidence inazidi kuongezeka. Sasa hii inatakiwa iongezeke mara tatu yake kuhakikisha hata kama tunacheza watu 8, Simba inaenda kupata matokeo. Hata kama tunacheza 8, tunahakikisha Simba tunapata matokeo.